Well, Energy CS Opiyo Wandayi speaking right there in Kilifi County, where President William Ruto is in attendance. We'll keep you updated on the pronouncements by the head of state. But still in the coastal region, Jubilee Party leaders in the region have defended retired President Uhuru Kenyatta against criticism from some UDA leaders, accusing the current administration of blaming him for its failure to deliver on promises. Speaking in Mombasa County, the leaders highlighted major infrastructure projects undertaken during the Jubilee administration, including the Dongo Kundu bypass, Kibarani Bridge, and expansion of roads and port infrastructure in the coast region. The leaders also raised concern over water shortages, unemployment, poverty, and healthcare challenges while criticizing the Finance Bill 2026-2027.
Juzi umesema ya kwamba rais mstaafu ambaye ni party leader wa Jubilee pamoja na wafuasi wake wote watazikwa katika kaburi ya kusahau katika ulengo wa siasa. Leo kama wana Jubilee na jamii ya Mombasa ambao wataongea baada yangu, tunataka kuhakikishia kwamba kama kuna yule amezikwa katika kaburi ya kusahau na siasa za Mombasa, ni wewe Sarai Hassan Omar.
Bwana Sarai, tafadhali, kama unatafuta sera, tafuta sera wewe mwenyewe, tengeneza sera yako, acha kutumia sera ya former President Muigai Uhuru Kenyatta. Yeye alifanya kazi yake akamaliza, na wewe fanya kazi yako ionekane. Acha mdomo kwa wingi, acha pang'ang'a nyingi hazitusaidii.
Serikali ya Jubilee chini ya Uhuru Muigai Kenyatta ndio imetoa barabara kutoka Malindi pale mpaka Salagate ambayo inatumika kwa mambo ya utalii. Haya yote ni mambo ambayo yamefanywa na the former president Uhuru Muigai Kenyatta. Tunawaambia wale wote ambao wanakisimama jina ni hilo, wanamtukana, wanamtaja kwa mabaya, wakome kabisa kutaja jina lake. Ikiwa wameshindwa na serikali, ikiwa wameshindwa na serikali kama tunavyoona sisi sasa hii, wafate mambo, wajitoe, watuachie serikali mwaka ujao tuchukue, tuendeshe nchi hii.
Tengeneza siasa ambayo itasaidia masikini. Kama sasa masikini Mombasa ni wengi sana, watoto wetu wanalala barabarani, watoto wetu hawana kazi, na hiyo yote uangalie, wazungumza habari ya Uhuru, mtu yuko kwake. Kwa nini usizungumze ya huyo yuko nje?
Now, Alego Usonga.